Wanayanga wenzangu, unajua mimi mtaendelea kunitukana sana, lakini ukweli lazima nizungumze. Tumezindua jezi Young Africans. Of course kuna baadhi ya jezi ni nzuri, lakini pia tukubali kuna sehemu tumeboronga, tumepuyanga. Ubunifu zero, tunashindwa hata kujifunza kwa mataifa ya wenzetu walioendelea Ulaya wapi. Kule wanafunga namba kama goli 6, matukio kibao yanatokea, lakini hujawahi kukuta wanayahusisha kwenye jezi zao. Jezi ni vazi la heshima linaloheshimisha klabu. Of course hii jezi yenye njano, nyeusi juu ni jezi nzuri, of course binafsi nimeipenda. Tunapokuja kuharibu ni haya mabango mabango, tumechora mara likiatu hapa chini, mara tumeandika tarehe 8 mwezi wa 3 si walikula Nyayo. Sasa hayo yanahusika vipi kwenye jezi zetu? Hatuwezi kubrand jezi zetu bila kumhusisha Simba kwani? Of course tunatambua Simba ni klabu kubwa Afrika, inajulikana pote. Kwa hiyo lazima tuitumie kila msimu ndo jezi zetu ziwe branding. Msimu ulioisha mara jezi tunaanza kuweka mali mkono, mara 5, leo tena tumecho. Why? Angalia jezi za Simba bro. Hazina mambo mengi, jezi kali japo ni pre-season lakini ni uzi mkali. Yaani hata kama leo hiyo kitangaza ule uzi ndio uwe wa ligi kuu. Wameua. Lakini sisi tukikaa hapa nikiongea maskini wa Mungu unaanza kutukanwa. Wanayanga wenzangu, nyinyi mnaona hiki kitu ni sahihi kabisa hiki? Tunajua sisi vitu ambavyo vinakuwa vimeandikwa mabango mabango hayo madongo ni kanga wanazovaa wadada. Sasa hizi ni jezi, jezi zetu mnaziwekeaje mabango mabango mara, alafu tukiongea hapa tunaonekana wanafiki. Anyway, sawa tutazivaa, si jezi zetu, klabu yetu tutazivaa, tutanunua, lakini ubunifu zero. Na haya ndo madhara ya kumuhusisha msemaji wa klabu kwenye ubunifu wa jezi. Sababu nasikia Ally Kamwe kahusika kwa asilimia 70 pale katika kubuni jezi. Sasa Ally Kamwe anahusika kwenye hilo swala, unategemea nini? Ndio kama vitu kama hivyo. Ushakuta hata PSG, Barcelona au wapi umeweka mabango mabango ama sha kumfunga 5 huyu, sha